Kutumia silaha, ambapo tarehe 31 mwezi wa 7 majira ya saa 12 na dakika 45 huko kitongoji cha Kampisa, kijiji cha Kashaguru, kata ya Kalya, tarafa ya Buhingu, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma, watu watatu walimvamia na kumteka nyara kwa kutumia silaha aina ya panga na visu mtu aitwaye Sudi Msabaha ambaye alikuwa ni dereva bodaboda na alikuwa anaendesha pikipiki yenye usajili wenye namba MC 157 CVC aina ya King Lion. Watu hao walimkodi kwamba awapeleke sehemu fulani, lakini walipofika njiani vijana hao walimgeuka na kumpora pikipiki. Kabla ya kumpora pikipiki walimkata kwa mapanga na kumfunga mikono, kisha wakaondoka na pikipiki hiyo. Baada ya kuwa tukio hili limefanyika, vijana hao wakiwa wameondoka na pikipiki hiyo, taarifa zilifika kijijini kule Kalya ambapo vijana hao waliweza kuzingirwa na hatimaye mmoja wao akawa ameuawa na wananchi, alafu vijana wawili wakawa wamefanikiwa kutoroka. Huyu aliyeuawa kwa siku ya kwanza hiyo hakuweza kutambulika kama ni kwa majina, lakini pia msako uliendelea kufanywa na jeshi la polisi kule maeneo ya Kalya ambapo tarehe 1 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 4 huko katika kitongoji cha Kipepe, kijiji cha Rukoma, wananchi pia walifanikiwa kumpata mtu mwingine kati ya wale wawili waliokuwa wamekimbia na kutoroka, ambapo katika ukamataji aliweza kuresist, lakini wananchi walimzidi, na lakini pia wananchi walimpiga na kumuua kijana huyo. Msako ukiwa unaendelea, jana hiyo hiyo tarehe 1 mwezi wa 8 majira ya saa 10:30 huko katika kijiji cha Mabungo, kijiji cha Rukoma, alikamatwa mtu mwingine aitwaye Isaac Kabila Mfipa, miaka 18, mkulima na mkazi wa Sumbawanga, kijiji cha Chanji, ambaye ni kati ya watuhumiwa wawili waliouawa. Kwa hiyo huyu alikamatwa na kuhojiwa na kukiri kwamba ni kweli walikuwa wametoka maeneo ya Sumbawanga na wamekuwa wakihusika na matukio mbalimbali ya unyang'anyi kwenye maeneo ya mkoa wetu wa Kigoma. Huyu Isaac Paulo tunamshikilia na uchunguzi utakapokuwa umekamilika basi atafikishwa mahakamani. Lakini
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi asilimia 50. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi asilimia 70 ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.